Leo nchini Tanzania tuna ugeni mkubwa sana. Ugeni huu ambao utakuwepo siku ya leo tarehe 27 na kesho tarehe 28. Sasa ugeni huu unahusu ni nishati safi. Yes, ambapo viongozi mbalimbali barani Afrika wamekutana hapa Tanzania kuweza kuzungumzia masuala ya nishati kwenye bara hili la Afrika. Na miongoni mwa wageni wakubwa ambao wamefika ni Rais wa Benki ya Dunia Bwana Ajay ambaye yuko hapa pia Dar es Salaam. Sasa wengi ambacho walikuwa nakitamani ni kumuona rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Sasa Traore hajaweza kukanyaga kabisa Tanzania, na hii imewafanya wengi sana kuwa disappointed. Watanzania wengi sana walikuwa wanamtamani kumuona huyu kiongozi kijana barani Afrika, kiongozi ambaye alifanya mapinduzi pale Burkina Faso, na ni kiongozi ambaye amekuwa akisifika sana na uongozi wake nchini Burkina Faso, na amekuwa ni kiongozi nyota na pendwa barani Afrika na hata sehemu nyingine duniani. Sasa kukosekana kwa Ibrahim Traore kumeonekana kwa baadhi ya watu wamekosa ule mvuto wa kufuatilia mkutano, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani kumuona, yani uwepo wake ilikuwa ni kama icon fulani kwenye mkutano. Japokuwa mkutano huu ni mkutano muhimu sana, mkutano ambao unalenga mapinduzi ya nishati barani Afrika. Hii ni Lake Times Media, usisahau kusubscribe.